Good morning, good afternoon, good evening, good night, wherever you are watching from. This is HB Frank. Na leo nataka tu niwatembeze tu kidogo, a nature walk kidogo tu, niwatembeze tu, watembeze tu place fulani tu, yaani niwatembeze tu eh. Kuna kaupepo kidogo, kaupepo kwa ubari. Ati mtu ananiuliza ati Franco, unazunguka, watu wanazunguka wakitafuta vitu muhimu, wewe umeenda kutafuta fisi. Eh, acha nitafute hyenas. Tukiwapata sawa, tusipowapata pia sawa. Wow. Look at the view, man. Look at the view. Nikikwambia niko kwenye hyenas wanaishi, wewe hutaki kukubali. Look at the view. Angalia pale hivyo. So hapa there is like a dam. Sinaona hapa hivi watu wanakuja wanacheza. Unaweza swim. Kama uko na katuvi unaosha hapa hivi. Kama uko na kama kagari tu unaosha pole pole tu. Kidogo tu kidogo kidogo tu tutembee tukiangalia tu maisha. Tunatembea tu. Najua saa zingine unaonyesha tu watu kitu tofauti tu. It's like a desert. It's like ni pahali tu kwa kichaka tu. Usitake jua. Wewe jua tu nakutembeza tu. Saa zingine ni vizuri unatembea tembea tu kidogo na mimi unafurahia. Nataka tutafuta place hyenas wanaishi. Hyenas. Leo lazima tupatane na hyenas. Kama sio hyenas, lions. Kama sio lions, chochote kile. Look at the view, man. Wow. Wow. Look at the view. Unajua saa zingine unaweza kuwa na mawazo, unajifungia tu kwa nyumba, mawazo haishi. For example, kama saa hii, yani sisi Wakenya wote ni kama yani tunapitia harsh economy times, unajua kila mtu ana complain. Alafu hapa sijui nini inaendelea hapa hivi, hapo sijui kama ni maombi hapa hivi. Acha niendelee kumind biashara zangu. So tutembee tu tukiongea ongea tu pole pole. So like nilikuwa nasema saa zingine there is something we call nature. Nature ina change mood, yani mood yako tu. Yani una feel kitu ingine tofauti, yani unakuwa na mawazo ingine tofauti. Ona place kama niko saa hii, kitu tu inakusumbua tu ni upepo, kitu tu inakusumbua tu ni sola kidogo kidogo. Hakuna kitu ingine inakusumbua, hakuna. Angalia ground. Yani view iko smart kabisa. Naweka hii microphone yangu hapa, sijui kama mtanisikia. Niweke zote mbili hapa. Wow, look at the view. So leo niko Witeithie. Najua hii ni part hujaijua ya Witeithie, Kiambu County. Wewe unasikiaga tu Witeithie, unajua Witeithie na unajua huku. Huku sio Masai Mara. Eh? Hapa sio Masai Mara, hapa ni Witeithie. Witeithie. Nana, I'm just walking, sina maneno mengi, natembea tu nikuonyesha the part you didn't know about Witeithie. Huku haijua huku. This is Witeithie, man.
Look at the view. Kama nyumba moja tu ndio inaona pale. Kuna kaflat kamoja pale hivyo. Alafu hapa hivi kuna kadamu. Acha niwafikie. Acha niwatembeze hapa hivyo. Hapa kuna kadamu naona ukiwa na kasenke, ukiwa na kagari kako hapo hivyo, ukiwa na kamzinga, una chill tu hapa, yani una chill tu. Una chill tu. You know, kuna kadamu fulani hapo hivyo ukiweza angalia. Watu tu wamechill pale, vijana wana swim swim. Part of life. Watu wanafurahia tu maisha yao. Angalia tu miti tu. Yaani environment tu imetulia tu. Environment iko sawa, ni safi. Angalia view that behind me. Got the view. Wow. Hapa ni wote. Unajua tu nafikiria oh, huyu ako Masai Mara. Hapana, niko Witeithie, Kiambu County. Witeithie. Ati na fisi akiweza tokezea afanye ni ako wapi fisi? Atafanya nini? I look at the view, man. Wow. Cheki tu. Hao vijana wana swim, swim, swim hapa. No. So cool. Acha tuzunguke hii damu. There we go. Ungeambiwa na mtu hapa ni Witeithie, ungekubali? Ungekubali? Niambie tu kweli, ungekubali? Kama tuna mtu hapa ni Witeithie, ungekubali? Sijui ni swim. Maji si safi vile but si mbaya. Si safi vile but si mbaya. Ndio. Ndio. Like a mati. Yeah, man. Sometimes mvua ikinyesha hata uende kwa desert, kuna zile oasis. Lazima kuna kuwa na ka spot fulani pale hivyo kuna maji. So it's the same thing. Pitia hapa hivi. Shika mtalaba chini. Look at the view. Watu wanafurahia maisha tu, wanajibamba tu mdogo mdogo for free. Hapo hapa kuna muti na hiyo muti na nataka kucheza na mbwa za watu hapa hivi. Naweza sikia imekuuma. Get the view. So nikaushe hizi maviatu zangu hapa hivi. Mdogo mdogo tu.
Yeah man. Bado tunatembea tu mdogo mdogo tu, nataka uone maisha ingine yenye huku haijua kuhusu Witeithie, na pia nitakuonyesha penye hyenas huwa wanalala. Hyenas, fisi, lazima nikuonyeshe. Siwe ni mtu wangu, tegea tu. Kama pia wewe unapenda kutembea kama mimi, join me, tutembee tujue mji. This is the part of Witeithie you didn't know. Na kuleta moja kwa moja, matukio ni live kwenye ground. Wengi watasema oh, ako Masai Mara. Wapi Masai Mara? Ni wapi utatembea hivi bila kung'atwa na simba? Wapi? Witeithie live. Witeithie kuna kuwa na wezi, kunakuwa na wakora, sijui kuna hyenas. Hyenas wako lakini usiku, na siku hizi ni kama hawako hata. Mimi natembea tembea hivi tu nikiangalia kwenye hyenas wanaishi, sioni hata mmoja. Nataka kuwa ni hawa hyenas wanaishi wapi? Kasola tu kwa ubali, kwa upepo tu. Maisha ndio hayo. Alafu pia usichukie place juu unasikia tu watu wakisema oh, ati hiyo place haikuangi fiti. Wewe usichukie tu place tu hivi hivi. Wewe kwanza jua, kwa watu wengi unapata mtu anaongea negative kuhusu kitu fulani ama kuhusu place fulani, yeye mwenyewe hajaifika hapo, yeye mwenyewe hajaiishi. Yaani tu ni ile tu unasikia watu wanasema oh, hiyo place haikuangi fiti, hiyo place si safe. Mimi natembea huku, nani, hakuna mtu tunaulizana naye swali. As long as you mind your own business, as long as you remain focused. Yes, kuna cases kidogo kidogo za insecurities, but me I can say at least unaona improvement. Hatuko penye tulianzia. At least kuna improvement. Nowadays there are rare cases. Sio kama hapo zamani. Unaona hapa hivi. Kuna mtu ameamua kung'ala tu pole pole tu. Which I think he is taking the advantage of the hot sun today. Zitakauka haraka. Yeah, man. Bado tunatembea. Kumbuka niko Witeithie, Kiambu County, showing you the part of the Witeithie you didn't know. Matukio ni live bila chenga.
I'm not sure, but I know there are some, I don't know, pastors, sijui ama ndio wanajiita nabii. Ya, kuna sijui kama ni prayer sessions naona zikiendelea endelea huku. Napata kuna watu wawili tu wako pahali tu wanaomba. Napata tu wengine watu wako pahali tu wanakatiana. Napata tu mwingine tu amechill tu peke yake. Yaani kama ndo maisha naona hapa. Unapata mi natembea tu peke yangu nikiwaonyesha matukio live. Na kama huja subscribe, mazi subscribe ndio tupate matukio live sehemu tofauti tofauti. Kama huja subscribe, subscribe, like the video, comment, you can even share. Matukio ni live. Hapa ni Witeithie. Mimi si yuko Masai Mara sasa hivi, niko Witeithie. Look at the view. Just look at the view. Very nice, very calm. You better enjoy. Look at the crowds. Hizi matunda kwani mnaziita aje hizi? Hizi zinakuliwangwa ama sijai kula? Na sijui, I don't think sidhani ni kitu sawa ya kukula. I don't know. Mimi sijaiona mtu akila. Na ni nyingi hapa, ndio hizi. Sijaiona mtu akizikula. I don't know what is happening here. Acha tuangalie. Kwambia matukio ni live. Oh. Acha niwaambie kitu. So kuna hizi, I don't know what are they. Anyway, it's like glass feathers. What are these? Yeah, they are feathers. So I think ni zile kuku mnakula huko mtaani. Zile kuku zinakuwaga kwa grills, zile zinazunguka zunguka hivi. So after wametoa hizo feathers, are they feathers or feathers? Yeah, no. So some people decided to come and dump them here. All right. So these are sacks, but full of feathers. And I guess they are from the chickens that we eat. All right. Yeah. Chickens that we eat from the hotels. Others are decomposing here, you see.
Ghafla bin vu. Ndio hawa nyati. Unasema hapa hakuna buffaloes. Wow. Ndio hawa. Cattle and sheep and goats all the way. Ndio hawa. Tuko malishoni. Tuko malishoni. Wow. Nice one. Unashangaa hawa ng'ombe wanaweza aje kula hii nyasi ngumu hivi? But maybe they are used to it. You can't tell. Yeah. There they are. Na bado tunapiga mwendo pole pole tu. So mtu asikwambie oh, ati hiyo place haikuangi safe. Kitu tu hatujapata ni hyenas. Haziko. Naweza leta mpoa wako kwa date hapa hivi sana. Amechill. Special date. Mnakaa chini ya kivuli tu mmetulia. Still walking. Look at the view. Look at the view. Wow. Kajua pia nayo very hot. Alafu mjinga kama mimi navaa braki. Joto inanipata kweli. Lakini matukio live lazima niwape. Matukio live bila chenga. Hata sijui nimepotelea wapi. Where am I? Wacha tuendelee tu kupotea tu. Bora tumepotea, ni sawa tu. Wacha tuendelee kupotea. Oh, I remember this place. Sijapotea. Bado niko rada. Niko rada. Tunapiga tu mwendo tu pole pole. Bado hapa tuko na kashule fulani hapa hivi.
Witeithie Preparatory School ndio shule hapo. They have PP1, PP2, no, pre-group, PP1, PP2, grade 1, grade 2. Witeithie Preparatory School. Motto. Huh? Scaling the heights of education. Motto. Scaling the heights of education. Bado tunasonga on top of the dying grass. There we go. Maisha ni kama hiyo tu, mdogo mdogo tu. You decide to take a nature walk each and every day. It's very healthy. Yeah, man. Also, we have a church here. Pentecostal Emmanuel Gosheni Church. All right. Na venye tunapanda tu the buildings zinakuwa mingi. Hiyo ni ishara kwamba hii ni place ina develop. So in some years to come, hii place itakuwa far sana. Yaani mijengo, mashule, sio mashule, church, vitu kama hizo each and every day. Yaani unaona tu ni vitu zinakuwa kuwa tu pole pole tu. Yeah, man. Matukio ni live moja kwa moja as we walk.
Ah, mambo.
Vipi?
Poa sana.
Uko poa? Wenyeji. There is a project here, I don't know whether it's a school.
It belong to Kiambu County Government. I think it's like a school, I don't know. Let's see. Aya, piga moja, piga moja hapa. Piga moja. I think ni shule. Hiyo ni shule? Yeah, hii ni shule. I think it's a public school right here. It's a project of the county government of Kiambu. It's a nice school, I say. Yeah. This is Witeithie Community Model Project in Witeithie Ward, officially launched by His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, Governor, County Government of Kiambu. And it was on 25th April 2025. Yeah, it's a school. Don't know whether you can be able to see inside. And that one seems like a classroom. German. That's one Witeithie Community Model ECD. Witeithie Ward. It's a good school, actually. So I think I'm going to end this video here. Until another time. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Watch the video from the beginning. Like, comment, share. It's your boy HB Frank. Nakuletea matukio live na niko Witeithie, Kiambu County. So until next time, see you.